Karibu Tuzo Online.
Kuonana na huyu kwanza ni bahati.
Kipi ambacho unakipenda sana kwa Baraka MPENJA?
Kwanza ana zile amsha amsha. Yaani unavyoangalia mpira huwezi ukalala. Yani bila yani kuna muda fulani unasisimka unapopata yani ile sauti inakuja.
Yaani hadi mwili unasisimka wenyewe.
Unasisimka hivi alafu unatulia hivi unasikia yani unaweza yani unaangalia mpira alafu kuna kitu yani unakifili kichwani yani umebaki umetulia unasikiliza.
Unasema huyu ndo mwamba wa Malila. Automatically.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Ujio wake umekuja umetuchangamsha, tunafuatilia mpira. Kwa hiyo huyu mwamba tunamkubali mno.
Game zidi ya Nkana.
Umependa leo ametangaza magoli mawili ya Jean Baleke.
Game zidi ya Nkana.
Yaani hivi hapa ninapotoka hapa, akaunti zake zote ninazo, peji zake naenda kuzifuatilia, nipate alichokisema lazima.
Unaenda kufuatilia clip? Usikie amesemaje?
Hiyo ni yani hiyo lazima.
Asante.
Siwezi kukosea.
Bwana mwamba wa Malila.
Nashukuru sana mama.
Tunaomba mlete
Naam Sheikh.
Mambo mazuri.
Baraka,
Mambo yaendaje?
Kariakoo uwepo, usikose tafadhali.
mashabiki zako zaidi ya kilomita 120 wanasafiri na wanafurahia kukuona wewe.
Ngoja nikae na dada yangu hapa.
Unajisikiaje? Ehe.
Unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Stella Ivan.
Anaitwa Stella. Niko na dada Stella.
Ehe. Unajisikiaje kwa mashabiki ambao wanasafiri umbali mrefu na wana furaha yao pengine kukuona inakuwa sawa na ile ya kuona wachezaji wa timu yao?
Kwanza wote hawa ni ndugu zangu.
Asante.
Unajua mimi ni mtu wa Mbeya na nimezaliwa Mbeya, ingawa ni kijijini huko Umalila huko. Kwa hiyo ninapofika nyumbani Mbeya najisikia fahari. Na nikiona kama hivi mashabiki wanafurahi. Unajua hii kazi tunayoifanya sisi hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya mashabiki. Wao ndo wanaotazama na wao ndo wanatathmini. Na kwa nini unafanya vizuri au kama unafanya vizuri ni subjective opinion. Ni mawazo ya mtu na utashi wake na raha anayoipata. Huyu anaweza akasema mimi natangaza vizuri, yule akasema mimi natangaza vibaya.
Hakuna.
Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo wao mashabiki wanasema wao kwamba mimi natangaza vizuri, nikitangaza wanafurahi, wanasikia amsha amsha, na mimi napenda amsha amsha. Yaani mpira unoge, kwamba watu wasienjoy tu kuona ule mpira. Watu wa enjoy na burudani ya matangazo. Kwa hiyo kama wamefurahi na mimi nimefurahi, najisikia mazuri.
Na leo tunatangazia mabao mawili ya Baleke.
Goli la pili zuri sana, acrobatic kick.
Ehe.
Ile tunasema ni world class goal. Unajua Jean Baleke ni jini eh? Yaani yule ni jini. Wanasema ukimuona Baleke kwenye ndoto ukiwa goalkeeper, amka kimbia. Anatisha.
Ukimuona?
Bonge la striker, yule mtu anatisha. Kwanza unavyomtazama mwili wake, anavyokuja na kukaba, ana nguvu, ana footwork kubwa, mtagongana. Yaani sio mtu legelege unajua eh? Yaani kwamba wewe ukitaka tucheze battle, tushindane kwa nguvu anazo, tupigane kuni anaweza, tugongane mwili anaweza. Kwa hiyo ni mtu aliye, yani ni complete striker.
Unapojiandaa kutangaza mechi ambayo unajua Baleke umo ndani, ni kuna namna huo unaandaa kabisa vionjo vyako kwa ajili ya kutegemea atafunga au la?
Hapana, hapana, hapana. Huwezi ukaandaa kwa sababu moments za mpira huwezi kujua nini kitatokea. Na kutangaza ni kipaji ambacho Mungu anatoa na sio kila mtu anaweza kuwa mtangazaji. Wanasema ni kipaji cha kuzaliwa unajua eh? Mimi nikitangaza naweza nikazungumza vitu Dastela hapa akasema uliandaa ilikuwaje mpaka imekuwaje mbona haraka hivyo? Lakini mimi mwenyewe naona raha tu. Yaani mimi nasema tu mambo yanakwenda. Umeelewa eh? Kwa siandai isipokuwa unakuwa na maandalizi ya kwamba nakwenda kutangaza mechi kubwa. Unajua IHF na Simba ni mechi kubwa. Na ukubwa wa hii mechi unatokana na matokeo ya wapinzani wa Simba. Ukiangalia top 4, Yanga alishalala hapa, Azam akalala hapa, Singida amepata sare. Maanake zile top 4 ni mtu mmoja tu ambaye amepata point 3 ambaye ni Simba. Kwa Simba alikuwa anashinda kwa ajili yake, lakini anakuja kuprove kwa IHF kwamba mimi ni Simba na mimi ni Giant. Na amemlaza mbili magoli masafi, wanakwenda kufuturu burudani.
Kikosi cha Simba kilichoanza leo, wakati unaanza kuiona first 11 ambayo inakwenda kuanza leo chini ya mwalimu Robertinho, kuna namna ulikuwa uko hukutarajia namna ambavyo kikosi jinsi kilivyoanza, ukizingatia na mechi yenyewe, wamekuja watu kadhaa kama umewataja, Yanga wamefungwa, Azam wamefungwa, Singida wametoka sare, na kikosi namna kilivyoanza, baadhi ya wachezaji walikuwa hawapati nafasi.
Ilikuwa surprise unajua eh? Ilikuwa ni surprise kweli. Na nilivyoona kikosi naona wachezaji wale ambao wamezoeleka. Unajua wale wote ni wachezaji wa Simba. Lakini kuna wale ambao wana game time, wana nafasi ya kucheza mara nyingi. Na Ubaruku ni mbali kutoka Dar es Salaam na ni kama kilomita zaidi ya 500 na kitu huko kwenda juu.
Sasa mtu anataka Simba inakuja mara moja tu huku msimu mzima. Mtu anataka muone Chama, muone Sido, anaona kikosi hawapo, mtu anavunjika moyo. Lakini pia kumbuka wengine walilala na kikosi Ihefu na watu, yani na kikosi kizuri, ina watu wazuri. Tutashinda kweli? Kuna mtu mmoja wa Simba alikuwa ananitumia message, kaka leo tutatoka kweli? Nikamwambia mimi sijui, mimi mtangazaji tu. Lakini mechi ilivyoanza ni kweli mnyama alikaliwa kooni kipindi cha kwanza. Uwanja wote ulikuwa kimya, wanawaza yanatukuta yale yale ya wengine. Second half alibadilisha kidogo, akatoka Sawadogo ambaye mechi ilimpalia kwa kweli. Alivyotoka ingia Kapama kazima vizuri. Second half akaingia John Bocco. Dakika ya 75 kwenda juu, Simba wakauiba mchezo wote ukawa upande wao. Wamescore magoli mawili, wameshinda. Wamefurahi sana kushinda katika eneo ambalo wapinzani wao walilala.
Pengine tunaweza tukasema ikatoa tafsiri yoyote kuelekea Jumapili.
Ile ni kitu kingine. Unajua dabi ya Kariakoo ni mechi sio tabirika. Unaweza ukawa bora ukapoteza, unaweza ukawa uko down ukapoteza, lakini this time around wanakutana wote wako vizuri. Simba anacheza vizuri, ana kikosi kizuri, Yanga ana kikosi kizuri. Inakuwa kwenda battle ya wanaume 22 tamu sana. Kwa hiyo naisubiri hiyo mechi kwa hamu na mimi nitafurahi kuwa shuhuda kushuhudia wanaume wawili wanacheza.
Inawezekana walioko hapa wakatamani pia kusikia burudani kutoka kwako ukitangaza mechi hii.
Kutangaza. Ndio.
Matabiri ya tawi la Simba Mafinga.
Oh, tusubiri Azam TV na watangazaji wengi bwana. Kwa hiyo nikipata bahati ya kutangaza itakuwa jambo zuri na mimi nitafurahi kama nitapata nafasi. Wakipata wengine basi tutaombea heri wafanye kazi nzuri, au sio bwana?
Mwamba, Jean Baleke, na kwa namna ambavyo unawafahamu Yanga, unahisi inaweza ikawa ni bato ya aina gani kati yake yeye dhidi ya
Huku kuna Mayele, huku kuna Baleke patamu kaka. Wale wameshindana kutoka Kongo. Na nafikiri itakuwa ni mechi nzuri. Ni jambo la kutisha zaidi kwa mabeki wa Simba wanapomuona Mayele kwenye ubora wake. Ni jambo la kutisha zaidi pia kwa Yanga kwa sababu Baleke ndo anaenda kucheza kwa mara moja. Na nafikiri ndo mtu anaenda kumlinda zaidi. Ni mtu hatari kweli kweli. Ukizembea tu mzee umelala yo.
Kidogo, ongea kidogo.
Aongee kidogo. Ongea, yani inawezekana umezungumza
Kwanza
Tunatoka tawi la Simba Mafinga.
dakika nyingi lakini hajakuelewa.
unataka nisemaje?
Yaani kama hujaongea hivi.
Ukiwa kama unatangaza vile, kama yani hapa hatujaridhika.
Kama hamjaridhika
Uwe kama intro kidogo
Kama unatangaza dabi.
Kidogo tu yani.
kama unatangaza yani ya
intro
Ndio ya Baleke yani ya mfano.
utangazaji yani.
ya kama niko uwanjani.
Yani kama uko uwanjani sasa.
Mechi gani unataka?
Ndio
Kama
Mechi
unaitangaza mechi.
Kama ya leo, kama ya
ipi unataka?
Kama ya leo.
leo.
ya leo.
Goli la Baleke. Goli la Baleke la kwanza.
Goli la Baleke la kwanza lile.
Kama ya leo sasa.
Ndio.
Au sio bwana? Tunaanza. Assalamu alaikum, hujambo na karibu katika ngome imara sana ya EF Sports Club, wajukuu wa Mbogo Maji. Alilala Yanga, akalala Azam. Leo Giant mwingine wa soka la Tanzania Simba amefika hapa kuja kutafuta alama tatu. Mambo yatakuwaje? Ismaili sawa dogo anamkia Nasro Kapama pembeni kwake Kibu Dennis. Kibu Dennis anachopu ndani kwake Jean Baleke. Yanga akalala Azam. Leo Giant mwingine wa soka la Tanzania Simba amefika hapa kuja kutafuta alama tatu. Mambo yatakuwaje? Ismaili sawa dogo anamkia Nasro Kapama pembeni kwake Kibu Dennis. Kibu Dennis anachopu ndani kwake Jean Baleke.